Mungu hataki vitu vya zamani. Hebu tuangalie kidogo katika Isaya. Nataka nitumie dakika chache sana hapa niseme nanyi kidogo. Isaya 43. Mwambie jirani yako mambo ya mwaka mpya. Isaya 43 mstari wa 18 mpaka 19. Biblia inasema usiyakumbuke mambo ya kwanza, wala usiyatafakari mambo ya zamani. Usiyakumbuke mambo ya kwanza, wala usitafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamkujua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Yani nyikani maana yake ni jangwa huko. Bwana atafanya jambo jipya. Mungu hataki tukumbuke mambo ya zamani. Nitakueleza kwa nini Mungu hataki tukumbuke mambo ya zamani. Mambo ya zamani mengine huwa yana maumivu. Jinsi ambavyo umeishi kwa shida mwaka jana, ukiyakumbuka yale yatakudhoofisha. Na hata Mungu huwa hakumbuki mambo ya zamani. Ndio maana Biblia inasema hivi, mimi ndimi niyafutaye makosa yako, wala sitazikumbuka dhambi zako. Hebu tuangalie katika sehemu hiyo hiyo Isaya 43 mstari 25. Futaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Sa Mungu akikumbuka leo yale tuliyoyafanya, hata tusamehe kabisa. Tusikumbuke mambo ya zamani. Mwaka jana biashara yako haikwenda vizuri, usikumbuke mambo ya zamani. Mwaka jana ndoa yako ilikuwa ya mateso na umeumia sana, hayo ukiyakumbuka utajisikia vibaya na utadhoofika. Lazima tusahau, tufunge huo ukurasa na tunafungua ukurasa mpya na Bwana. Kazi na mtu kwa mambo ya zamani. Shetani ndiye anafanya na mambo ya zamani. Hizi haya mambo mabaya ambayo tunayapata kutokana na familia yote, shetani huwa anafuatilia mambo ya zamani, lakini Mungu anataka mambo mapya. Tusikumbuke, tusikumbuke. Swala la changamoto, sio kwamba ni wanadamu tu wanapata changamoto, hata Mungu amepata changamoto katika uumbaji wake. Mungu aliumba mbingu na nchi. Na ukisoma katika Mwanzo 1:31, alipomaliza kazi ya uumbaji, kila kitu alichokifanya kilikuwa chema sana cha kupendeza. Lakini shetani aliingilia kati, akaharibu mbingu na nchi. Na leo hatuna nchi, leo tuna dunia. Mungu hajaumba dunia, aliyeumba dunia ni shetani. Mungu aliumba mbingu na nchi. Na ndio maana kwa sababu pamoja na kwamba shetani ameharibu dunia mpaka akawa Mungu wa dunia hii, hiyo Mungu hajaona kwamba imeshindikana. Mungu anasema katika Ufunuo 21, tazama nikaleta nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Bila changamoto hakuna kuona ukuu wa Mungu. Changamoto hizi zinakuja ili Mungu aonekane kwamba ana uwezo. Mpigie Yesu makofi. Hata Mungu alipata changamoto kule mbinguni, malaika waliasi, shetani akiwaongoza. Alipoasi kule akashtupwa chini, akashuka akaenda kwenye bustani ya Edeni, akaanzisha uasi juu ya Mungu. Adamu na Hawa wakamgeuka Mungu na wakamwasi. Lakini Mungu hakuona hilo ni tatizo. Mungu akaleta Adamu wa pili, Yesu Kristo, ambaye hakufanya kosa. Kwa hiyo pamoja na shetani kumdanganya hao na Hawa, Adamu na Hawa wakamuuzia dunia hii, na sasa akawa Mungu wa dunia hii. Maana ndivyo Biblia kusema katika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 inasema yeye ni Mungu wa dunia hii. Hata Yesu anamsema katika Yohana 14 mstari wa 30 inasema yule muovu, yule mtawala wa dunia hii Lakini hana mamlaka juu yangu. Sasa sina kitu chochote ambacho ni mali yake, sina mahusiano naye, na kwa sababu hiyo hawezi kunifanya jambo lolote. Lakini baada ya Yesu kufa, akaja akamshinda. Akasemaje wakati amefufuka? Mathayo 28:18, mamlaka yote mbinguni na duniani na kuzimu sasa nimepewa, mimi ndio mtawala. Mungu anataka mambo mapya. Wewe changamoto zinakufinya kwenda chini, changamoto zinatakiwa zikuinue juu, uende juu zaidi. Unajua Biblia inafananisha waliokoka na tai. Wamngojea Bwana hawatachoka, wataruka kama tai. Tai ni ndege mmoja wa ajabu sana. Nilikuwa nasoma habari za tai nikashangaa. Eti tai anaweza kubeba mbuzi mzima, haruka naye hata mbuzi mzima. Nyoka ana sumu, lakini tai hamuogopi. Kitu anachofanya akimbeba anaruka, alafu anampeleka juu sana mpaka nyoka anapata kizunguzungu, hata hawezi kukumbuka kuuma. Kuna ndege mmoja tu ndiye adui ya tai, ndiye anamsumbuaga tai, anaitwa kunguru. Kunguru huwa akimpata tai akiruka na kaa mgongoni. Sasa anaanza kumuuma tai kwenye kichwa, anamkonga anamkonga, anataka muue, lakini tai huwa shughuliki na hiyo kitu, kwenda juu zaidi mpaka kunguru atapata kizunguzungu, ataanguka mwenyewe. Sasa tai ni ndege mmoja wa ajabu wa kunusa tufani likiwa linakuja, ana uwezo wa kunusa na kuelewa tufani ambayo ningesema ni majaribu. Anachofanya hashughuliki na lile tufani, anapaa juu zaidi, lile tufani linapita chini. Ana uwezo wa kuzumu, yaani ana uwezo akiwa juu futi, maana tai huwa anaruka futi 37,000. Yaani kwa wale ambao mnapandaga zile ndege kubwa, kule mnapokuwa ambako huwa mnapewa chai na mnastarehe, ndiko huwa tai anaruka. Akai kwenye maeneo haya ambayo yataharibu mabawa yake. Huku chini kuna msongamano mkali wa upepo, utakata mabawa yake. Akiruka anapaa zaidi futi 37,000. Anakuwa tuna starehe, hakuna upinzani wowote. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa uelewe, mwaka huu inua kiwango chako cha kimaisha yako ya kiroho. Ruka kama tai. Ruka tai kama tai. Tai akiwa kule juu ana uwezo wa kuvuta, jicho lake linaweza kuzoom akaona mzoga au akamuona, maana hali mzoga, tai wa kifalme hali mzoga, anaona mawindo yake na spidi anayekimbia ni kama kilomita 600 kwa saa anavyokuwa anakuja kuja kuchukua ile mawindo. Sasa kwa sababu anapokuwa anaruka anakutana upepo unakata mabawa yake, na anapokuwa anawinda pia ule mdomo wake, kwa sababu unapokuwa anapiga unazidi kuwa butu. Sasa akishaona kwamba uwezo wake wa kuruka umepungua, anachofanya anapanda kwenye mlima mrefu, mahala ambapo anakisha hakuna mtu anafika maeneo yake. Anachofanya anakata miti anaweka, alafu anakaa kwenye mwamba, anajinyonyoa manyoya yake yote yote, anabaki hana nyoya hata moja na hawezi kuruka. Alafu ule mdomo wake anauchonga kwenye mwamba ili uweze kuwa na makali tena arudi kuwinda. Alafu manyoya yanaota tena mapya. Akiamka tena tai hazeeki, anaweza ni ndege, anaweza kuishi miaka mingi. Wanakisi anaweza kuishi miaka mingi mno, kama miaka 80 anaweza kuishi au 40, sikumbuki vizuri takwimu halisi. Lakini tai hazeeki hata siku moja, hazeeki na hajui kupigwa na kuogopa kitu. Tunatakiwa tujue kwamba Mungu ametupa uwezo wa ajabu sana. Sisi ni zaidi ya tai. Mpe Yesu makofi. Kwa hiyo Mungu anataka mambo mapya. Hata mwanadamu alipoanguka sema bado siwezi kuitaka vitu zenu, akamleta Yesu. Ndio maana Biblia inasemaje? Hata mtu akiwa ndani ya Yesu Ya kiroho, acha kuzeeka, jitahidi kuwa mpya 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 kila. Haleluya, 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 haleluya! Usiwe na magonjwa, na kama yalikuwepo, Mungu anakutaka kuwa na mambo mapya. Mwaka huu usiwe na madeni. Mwaka huu Mungu anataka kukopesha watu. Haleluya. Mwaka huu lazima uolewe au uoe kama unataka. Piga Yesu makofi. Tunatakiwa kuruka kwa mwaka mpya kuwa kwenye futi 37 na tutahitaji kujitoa hasa. Haya maisha lazima tuchoke kuishi maisha ya chini. Tai hapendi maisha ya chini, anataka kufurahia kule ambako mabawa yake hayakatiki ovyo ovyo, kule ambako hakuna kitu kinamsumbua, kule ambako kunguru hawezi kumfanya chochote. Kule kunguru anaona kizunguzungu, tai yeye anafurahia. Kule ambako akipeleka nyoka, maanake akimpeleka nyoka kule, anampeleka, akifika kule anamwachia nyoka na pata kizunguzungu na kwenda naenda naenda naenda, anaenda mshika tena, anapanda naye tena kwenda juu, anamwachia mpaka nyoka anakuwa haelewi hata yuko wapi. Inawezekana umepitia changamoto nyingi sana mwaka huu. Tusiyakumbuke hayo, tusiyakumbuke hayo. Inawezekana uchumi wako ulikuwa wa shida, sio wewe wa kwanza. Mungu anaweza kuinua wanyonge kuwatoa mavumbini, alafu kawaketisha pamoja na wafalme katika meza moja. Mungu ndiye baba yetu. Katika Warumi 8 anasema hivi, mstari wa 17, kama ninyi ni wana basi ni warithi pamoja na Yesu. Sisi ni wana, ni warithi pamoja na Yesu. Nataka niseme hivi, kuweni waaminifu katika maeneo haya. Moja, ishini maisha matakatifu yasiyo na tuhuma mbele za Mungu. Namba mbili, toa zaka zako kamili. Namba tatu, omba Mungu sana, pigana vita vya kiroho na adui. Manake mlango mkubwa sana tumefunguliwa na Bwana, lakini wanaopinga ni wengi. Mapepo yanapinga, wanadamu wanapinga, ndugu zako wanakupinga, wafanyakazi wenzako wanakupinga, majirani wanakupinga, lakini mlango mpana umefunguliwa na wanaoweza kupita katika hii njia ni wale walio na nguvu za ufalme wa Mungu. Tangu zamani, tangu wakati wa manabii mpaka leo, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wanauteka. Kwa tunatakiwa tuhakikishe mwaka huu si tu ushindi, ni zaidi ya washindi. Sio kushinda tu, zaidi ya washindi. Lakini itakugharimu gharama, lazima ulipe gharama, lazima utafute Mungu maadamu anapatikana. Hebu tusimame. Yesu yuko katikati yetu, maana tuko zaidi ya wawili tumekusanyika. Bwana Yesu yuko hapa. Hebu mwambie Bwana mambo ambayo leo ungependa Bwana kufanyia. Najua yako mengi, hebu sasa nataka kuyataje. Mwambie Bwana, nakushukuru, nakushukuru. Mwaka huu nataka nioe, nataka niolewe. Mwaka huu biashara yangu sitaki udhaifu tena. Mwaka huu ndoa yangu sitaki kuona shida tena.